Viongozi wa kisiasa wanapoendelea kupasha misuli moto wakijiandaa kwa siasa za mwaka 2027.
Sisi kama watu ya ODM tutafanya kazi yetu kwa bunge kama minority, na tutahakikisha ya kwamba katiba yetu imefuatwa na imetimizwa vilivyo. Tutashirikiana na serikali kwa mambo mazuri yote. Mambo ya kasoro tutakosoa, lakini hiyo haimaanishi ya kwamba kuna watu ambayo wametengenezewa upinzani hapa duniani. Sisi sasa vile mimi naona mambo ilienda Migori jana, nitashikilia tu hii mambo ya upinzani kwa hii mwaka tatu inakuja. Baada ya mwaka tatu hii mnaweza tafuta mtu ya kuachia.
So kila mtu ajipange. Mimi najipanga, hii uchaguzi tutakutana, si ndio? Hakuna problem, si ndio? Tutakutana kwa uchaguzi na kila mtu atakuja atandike kazi yake ile amefanya. Na nyinyi wananchi ni watu werevu. Nyinyi mtajua huyu amefanya kazi apite, huyu ameshindwa na kazi aende nyumbani. Story finish. Ama namna gani jameni?
Rais William Ruto anatarajiwa kukabiliana na upinzani mkuu iwapo atawania wadhifa ule wa urais kutokana na ujio wa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, na anaendelea kuwasuka wakazi wa Mlima Kenya.
Ũndũrenda maguta guoko igũrũ, guoko igũrũ, guoko igũrũ.
Kwa siku za hivi karibuni, kiongozi huyo wa Wiper Kalonzo Musyoka amekuwa akizuru maeneo ya Mlima Kenya, hii ikionekana kama ni njia moja ya kurithi eneo ambalo lilimuunga mkono Rais William Ruto katika uchaguzi wa mwaka wa 2022.
Mfumo wa watu kufanya one term umefika. President wa Marekani Biden, one term ya miaka 4. Liberia vile vile. Kwa hivyo msiogope, msiogope. Sisi sio wale wengine wamezoea kuibiwa kura. Tumepindua maneno. This is a revolution. And when it's a revolution, you cannot steal.
Haya yanapoendelea, Rais Ruto amekuwa akizuru maeneo ambayo yanakisiwa kuwa ni ngome ya Raila Odinga, hii ikionekana kama ni njia moja ya kusaka uungwaji mkono baada ya kupoteza umaarufu mlimani.
Tumeamua ya kwamba hatutaki tena siasa ya kugawanya Wakenya. Hatutaki ukabila katika siasa zetu. Hatutaki migawanyiko katika siasa zetu. Kuungana kwa Wakenya ni ya maana kwa kila mtu. It is the only way we can redeem our nation.
Amesema atakuja hapa mlimani mwaka ujao. Alikuwa anasema ngoje kidogo kwa sababu watu wamekasirika, ati hasira iende chini. Inaenda chini ama inapanda? Sasa alikuwa amesema Januari, sasa amesema atakuja mwezi wa tatu, ati hasira iteremu. Rais, wacha nikushauri, usingojee hasira iteremuke, inapanda. Kwa hivyo kama unaogopa hasira hutakuja. So wewe kuja na usikae, si ndio? Kwa sababu hii watu ya mlima wako na maswali wanataka kuuliza we. Muko na maswali, hamuna maswali? Na kwa sababu wewe ni rafiki yangu, nikuibie siri maswali tatu nne, ujitayarishe hii wakati ya Christmas. Ujitayarishe ukuje uambie hii watu ya mlima, Rais, watu ya mlima walikupenda bure. Walikupenda tu. Wakakuamini. Wakaambiwa na Uhuru Kenyatta, wewe hapana mtu mzuri, wakasema hapana, wewe ni mzuri. Kweli ama uongo? Wakatoka wakakupigia kura. Wewe ukija uambie kwa nini uliwasaliti na kuwachukia na kuwatesa.
Siku za hivi karibuni, Rais Ruto na wandani wake wamekabiliwa na changamoto kuu wanapoelekea maeneo ya Mlima Kenya, hasa baada ya kuzuru eneo la Embu na alipofokewa kwa wakati mmoja na wakazi.
Governor of Embu is fully responsible of the president being booed in Embu.
Yeye ndo anafaa kujibu hiyo maswali, kwa sababu rais alikuwa anaendelea na speech yake vizuri sana, alikuwa anaendelea nayo na watu hata wanafurahia, wanashangilia, until aka mention matters ya healthcare. The governor should stop misleading the president. Akisema kuna watu walimobilize watu kufanya kelele kwa kanisa. It is a total misleading, and kama hao ndio watu rais anasikiza, iko shida. I wonder, over 43,000 people walikuwa kwa event. Nani huyu ako loaded hivyo kumobilize 43,000 people kuchia wengine na kujia wengine? It's not making sense. Wacha watu waanze kuongea ukweli katika siasa.
Pia katika eneo la Murang'a, wakazi wengine walikataa kusikiza rambirambi za naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki, jambo ambalo lililazimu rambirambi za Rais Ruto kutosomwa.
His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki. This is to the family of our departed brother and colleagues, Honorable Mark Wainaina, to the great people of Murang'a, fellow mourners, ladies and gentlemen. Twitikirie tuthome tuhe Mark gitio tafadhali.
Upinzani huu unatarajiwa kuwa mkali, wengi wakitaraji matokeo ya kinyang'anyiro cha mwenyekiti wa Tume ya Afrika iwapo Raila ataibuka mshindi au la.
I'm not going to be very active in Kenyan politics henceforth, as I continue now to focus my attention on the continental campaign. But it is a phase, it is a transitional phase from active participation in Kenyan politics to moving towards African continental politics.
On behalf of the people of Kenya, I wish the Honorable Raila Odinga success as he makes his case to be elected as the chairperson of African Union Commission.
Kufikia sasa, seneta wa Busia Okiya Omtatah amejitokeza kuwania akimezea mate wadhifa ule wa urais, jambo ambalo pia linatarajiwa kuongeza makali kwenye kikapu cha joto la kisiasa mwaka 2027.
My focus is not going to be diminished. And I'm not one who walks away from a fight. I know there's a fight to dislodge President Ruto from power. And that's a fight I'm going to take on.
I'd like to say this loudly and proudly that Okiya reflects with all of us Gen Z, whatever it is we are fighting for and whatever it is he's been fighting for. So he reflects with our desire and our fight for a better Kenya.
Zablon Macharia, Undugu TV.